Sasa kazi yetu ni kumwomba Mungu wewe uchumi wako ijae na kusukasuka zaidi. Bwana asifiwe sana. Hebu mpigie Yesu makofi zaidi. Naamini waliokuwa na huzuni hawana huzuni tena. Sasa tunawaelekeza kufanya kazi. Ugonjwa umekuachia, mawazo yamekuachia, tunakuelekeza kufanya nini? Kazi. Wangapi wataenda kufanya kazi? Wakasema twende shambani. Kufika huko shambani hauna shamba. Hata kama hauna shamba, kodisha. Ingia kwenye msimu. Kama inakodisha 50,000, wewe unakosa 50,000 kodisha hata eka moja. Ili Mungu akisema nakubariki shambani, unakuta uko wapi? Nakubariki mjini, unakuta uko wapi? Nakubariki uingiapo utoka. Kuna mali ya kuingia na kuna namna ya kutoka. Ina maana unapotoka kwako na unapoingia umebarikiwa. Makofi kwa Yesu. Haya mafundisho ni ya kwako yote. Ni ya kwako. Wangapi wanakumbuka yule aliyopoteza punda? Alipoteza punda, mapunda yamepotea, hajui wanapatia wapi. Wakaenda nchi fulani, wakatoka kaenda nchi fulani, wakatoka kaenda nchi fulani, wamechoka. Kufika kwenye nchi, Samuel yuko nabii. Mtumishi wa Sauli akamwambia, kuna mtu, tumeambiwa kuna mtu huku. Twende kwake atatuambia habari ya njia yetu. Tuna nini basi ya kwenda nayo? Hebu ufanye hivi. Ya kwenda. Baadaye ikaonekana kwamba vyakula vimeisha, lakini wana robo shekeli. Maana yake kuna wakati lazima uende kwa nabii kutafuta majibu. Kutafuta nini? Unaenda na sadaka, unapanda sadaka kwa sababu unatafuta majibu yako. Majibu haitafutwi bila kitu. Akasema twende. Walivyoenda, Sauli ndiye akawa mfalme na punda wamepatikana. Njia zote zimefunguka. Kwa hiyo yamkini wewe umekuja hapo unaumwa kichwa, lakini haujaja hapa kwa sababu unaumwa kichwa. Kuna namna Mungu amekuleta wapi? Hapa, ili uje kuwa mtawala. Hebu sema mtawala. Hebu piga makofi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tukirejea sasa kwenye ile somo la uchumi, Mungu akamwambia kwenye kinywa cha Elisha, Mungu akamwambia yule mama, una nini? Akamwambia nina nusu chupa ya mafuta. Maana yake hata wewe una biashara yako ndogo, una biashara yako nusu, itajaziwa. We amini tu kwamba Mungu anaenda kutenda siku ya leo. Hebu sema leo. Leo. Piga makofi kwa Bwana. Amen.